Hujambo na karibu katika MCL Magazetini leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Kama ilivyo ada, tutafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanzia studioni niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi, Boniface Mena. Boniface, karibu.
Asante sana.
Tuambie kuna nini leo katika gazeti la Mwananchi?
Katika gazeti la Mwananchi leo kuna swala bado tunaendelea na swala la vyeti feki. Inaonekana bado limekuwa ni jambo zito. Kuna mambo mengi yanaibuka kutokana na hili swala tangu ilipotangazwa kwamba kuna watumishi 9932 wamegundulika kuwa na vyeti feki. Kwa hiyo tumejaribu kuendelea na uchambuzi kuhusu athari zilizopo, mambo ambayo yametokea, watu ambao wamegundulika na hivyo vyeti na hali ilivyo katika jamii kwa ujumla. Vile vile kuna habari kuhusu mgogoro wa CUF kati ya Maalim Seif na Lipumba. Tumeweza kuona Maalim Seif amezungumza jana, lakini kuna mambo mengi ameongea, tumejaribu kuyachambua kuona jinsi gani nini kilichowahi kutokea kwa upande wa hicho chama. Vile vile tuna habari kuhusu jana ilikuwa ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hapa Tanzania maadhimisho yalifanyika Mwanza na walikutana pale, wamefikia maazimio mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kuanalyze hayo maazimio, jinsi gani wanahabari wanaweza kufanya kazi zao na kwa jinsi gani serikali inaweza kuprotect wanahabari. Kwa hiyo tuna habari kama hiyo.
Na vipi katika habari za michezo, msomaji ategemee kukutana na vitu gani?
Katika habari ya michezo kuna issue ya Simba na Yanga. Ligi inavyokwenda hivi sasa hivi, tumejaribu kufanya uchambuzi kwamba kama ikiendelea hivi magoli yanaweza ikaibeba Yanga kwenye ubingwa wa ligi kuu na kuiacha Simba. Kwa hiyo kama timu zitaendelea hivi hivi, Yanga inashinda, Simba inashinda, Yanga inashinda, Simba inashinda, na magoli ya Yanga ikaendelea kuwa hivyo, basi automatically Yanga wanaweza wakachukua ubingwa.
Tunaendelea kipindi chetu mujalabu cha MCL Magazetini. Deogratias Kamagi ni mwandishi wa habari wa gazeti la Thecitizen. Deogratias, karibu sana.
Asante sana Alex.
Tuambie, msomaji wa gazeti la Thecitizen leo ategemee kukutana na vitu gani?
Habari ya kwanza itahusiana na benki nne ambazo zimekopesha mikopo ambayo kasi ya urejeshaji wake sio ya kuridhisha sana. Kwa hiyo hiyo mikopo kuna hatihati inaweza isirejeshwe yote kwa pamoja. Kujua ni mabenki gani haya, ndugu msomaji, jipatie nakala yako leo asubuhi mapema sana. Na habari ya pili inahusiana na namna wahanga wa hili sakata la vyeti feki vya kidato cha nne wanavyoweza kukata rufaa na kufanya marejeo ya uhakiki wa vyeti hivyo kupitia utaratibu ambao serikali iliutangaza siku ya jana. Kwa hiyo kujua taratibu zozote, msomaji apate nakala yake leo asubuhi.
Na vipi katika habari za michezo?
Kama ilivyo ada, gazeti la Thecitizen limesheheni habari kemkem za michezo, lakini habari kubwa ambayo itaupamba ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la leo ni kuhusiana na Simba, timu ya soka ya Simba ambayo haijaridhishwa na uamuzi wa kupokwa point zile tatu zilizokwenda Kagera Sugar. Kwa hivyo wamechukua hatua ya kukata rufaa kwenye shirikisho la soka la mpira wa miguu duniani FIFA. Kwa hiyo wanasubiri hatima FIFA waweze kupata hukumu stahiki.
Tunaendelea kuchanja mboga na kipindi chetu cha MCL Magazetini. Na sasa studioni niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, Badru Kimwaga. Bwana Badru, karibu sana.
Asante sana.
Tuambie, msomaji ategemee kukutana na vitu gani katika gazeti la Mwanaspoti?
Kama kawaida, gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo ya Alhamisi kutakuwa na habari kemkem. Kubwa kabisa ni kuhusu striker wa Yanga Amissi Tambwe amefungukia kuhusu kocha mpya wa Yanga. Kafungukia kitu gani? Kocha gani anamzungumzia na anaaminisha nini wa mashabiki wa Yanga? Msomaji akipata gazeti atapata kwa uhakika habari hiyo. Mbali na hiyo, pia kuna sakata la Simba kudai pointi zake halijafikia mwisho. Sasa hivi wanajiandaa kwenda FIFA. Kufanya nini na kwa nini wanaenda kule kufanya kwa kitu gani? Kwa nini wanazitaka pointi hizi? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani habari hiyo kwa kina kabisa, akimsoma rais wa klabu hiyo Evans Aveva anazungumza. Mbali na habari hiyo, pia kuna habari nyingine kuhusu kuelekea pambano la fainali ya kombe la FA inayochezwa Mei 28.
Ambapo wachezaji wa timu ambao wameapa kupaki basi mwanzo mwisho. Siku atakutana na Simba uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mbali na hiyo pia kuna habari kemkem zikiwemo za burudani kwa upande wa kitaifa.
Na vipi kuna kwa medani ya michezo ya kimataifa huko kunani?
Huko bwana ndo kumejaa zaidi, kwa sababu leo ukumbuke kuna mechi za nusu fainali ya Europa League. Kwa hiyo msomaji atapata kwa undani vitu gani vinafanyika, kitu gani leo Ujerumani anacheza, na watu bahati nzuri wa Tanzania wanaishabikia sana klabu, kwa hiyo nafikiri watajua kitu gani kitachokuwa kinachoendelea. Mbali na hiyo pia kuna story kubwa kuhusu kitu alichokifanya Ronaldo. Kama unakumbuka usiku wa kuamkia jana kafanya vitu kama kaida yake, huwa unapomsahau ndio anapofanya yake. Kwa hiyo kafunga hat-trick. Hii imemfanya mpaka Rio Ferdinand ambaye alikucheza naye akiwa Manchester United kusema Ronaldo si mtu wa kawaida.
Naam, kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha MCL Magazetini. Toka mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga kwa taarifa za kina zilizosheheni upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu. Usikose kujipatia nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu. Kwaheri.